Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu. Mungu anaendelea tu kusimama na sisi na kutupitisha kwa mambo mengi. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mungu. Ni Mungu tu wa kututetea, ni Mungu tu wa kutuongoza. Tunasoma Wafalme wa Pili sura ni ya pili, tutasoma 19 hadi 25. Baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tuliyo nayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Nao wakamletea. Elisha akaenda kwenye chemchemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo, kama alivyosema Elisha. Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea wakisema, nenda zako, nenda zako, mzee upara. Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Elisha akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli, na toka huko akarudi Samaria. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tumezingirwa na mambo mengi mazuri au vitu vingi vizuri Lakini inafaa vifanywe vyo vitakaswe, ndio visiwe vya uharibifu, ndio visiwe vya uharibifu. Kama haya maji sio kitu, maji sio kitu kibaya, lakini kwa sababu haijatakatifuzwa, ilikuwa haijatakaswa, ilikuwa inasababisha uharibifu wa kutoa mimba. Mimba inaharibika, mimba inafanya nini? Inaharibika. Kwa hivyo watu hawaongezeki. Yalihitaji utakaso. Hapo ndio tunapata matumizi ya chumvi na maji katika huduma, katika kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Elisha mtumishi wake Mwenyezi Mungu, watu wa Yeriko walimwendea. Tujifunze kuwaendea mapadri wetu tunapokutana na changamoto, ili waweze kutusaidia, ili waweze kutupa mwongozo. Tusiende mahali pengine ambapo sio pake Mwenyezi Mungu. Waendee, Mungu ameweka hapo, amewaweka hapo kwa sababu hiyo, ili watusaidie. Kwa hivyo hawa watu wa Yeriko waliamua kumwendea nani? Elisha. Wanamwendea na shida yao. Sisi tuko na shida, hatuko vizuri. Wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, mji wetu ni mzuri, kijiji chetu ni kizuri, nchi yetu ni nzuri, lakini mara nyingi tuko na lakini. Maji tuliyonayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Hiyo ndio shida yetu. Mji wetu ni mzuri, lakini maji tuliyonayo ni mabaya, yanasababisha mimba kuharibika.
Tunapokuwa na changamoto, tuwaendee mapadri watusaidie. Na wametambua shida yao iko wapi, iko kwenye maji. Fanya jambo, kwa sababu haya maji tunahitaji, hatuwezi kosa kutumia maji. Hatuwezi kosa kutumia maji. Tunayahitaji, na tukiendelea kutumia kabla Elisha hajaenenea, maji yataendelea kuharibu, kusababisha mimba kuharibika. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia kusababisha mimba kuharibika, ni kwamba uhai unaharibiwa, mambo mapya ambayo unaweza kuwa nataka kupokea kitu kizuri, hivi ndio kinaharibika. Hivi ndio inaharibika. Lazima tutafute uso wa Mungu. Lazima tumuhusishe Mungu kwa yote ambayo tunapitia kupitia kwa watumishi wake. Lazima tumuhusishe Mungu. Tunapomuhusisha Mungu katika yote ambayo tunapitia, mwenyewe atatupa suluhisho. Mwenyewe atatupa suluhisho. Tusinyamazie changamoto ambazo tuko nazo. Unaweza kuwa na hii ni changamoto ya community mzima, ya mji mzima. Wakati mwingine unakuwa na changamoto ya kifamilia au changamoto ya kwako kibinafsi. Muhusishe Mungu. Muhusishe Mungu. Mnapomuhusisha Mungu, Mwenyewe atakufungulia njia. Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha muniletee chumvi. Nao wakamletea. Elisha akaenda kwenye chemchemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Aliyatakatifuza maji. Chochote kilichokuwa kinasumbua kwenye maji, ile nguvu ya kutoa mimba, ya kufanya mimba iharibike kwenye maji yenye ilikuwa kinapinga uhai, kilitolewa. Kilitolewa ili maji yabaki kuwa ya kusupport life. Maji ni uhai. Watu waendelee kubarikiwa wanapotumia maji, sio kwamba wanaanza kuteseka sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapotumia maji ya baraka, maji ambayo yametiwa chumvi, chumvi imebarikiwa, maji yamebarikiwa, naomba yakafukuze nguvu za giza, chochote cha kupinga uhai, ili maisha yetu ikae vizuri. Na hii inafanywa na mapadri, makuhani, sio tu kila mtu oh, pata chumvi, pata nini. Makuhani wameteuliwa, wamepakwa mafuta, wako na ile mamlaka ya kubariki chumvi, bariki maji, kuchanganya ili taifa la Mungu likayatumie katika sala.
Nikayatumie katika sala, ndio uhai uendelee. Hatutaki kutumia vitu ambazo zitasababisha mimba kuharibika, miradi kuharibika, mambo mapya, uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya Elisha kufanya hivyo, maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo kama alivyosema Elisha. Yamekuwa ya kufaa mpaka leo kama alivyosema Elisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Elisha amefanya huduma kubwa ya kukomboa mji mzima. Kwa kutakasa maji ili watu watumie maji na isije ikasababisha uharibifu tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tujifunze kutumia maji ya baraka, tujifunze kutumia chumvi imebarikiwa na mapadri. Itatusaidia na imesaidia watu wengi katika mambo mengi, changamoto mingi ambayo wamekuwa wakipitia. Imesaidia watu wengi. Tujivunie baraka kama hizi kati yetu. Tujivunie haya mambo makubwa kati yetu. Tutasaidika na Mungu atatuondolea mambo mengi mabaya. Wakati mwingine tunapotumia chumvi katika, tunapobariki chumvi kuchanganya na maji, unaona watu ambao hawaelewi wanaanza kuangalia sema hawa watu wanafanya nini? Iko hapa kwenye Biblia. Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Amemaliza huduma, anaenda wapi? Betheli.
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea wakisema, "Nenda zako, nenda zako mzee upara." Elisha amewakosea nini? Hamna. Elisha hajazungumza na wao. Hawamjui. Wameanza kumtukana, "Nenda zako mzee upara." Achana na watumishi wa Mungu. Achana na watu ambao Mungu ameteua. Utajipata babaya. Utajipata pabaya. Na watu wanaamuanga tu kutoa matusi, kutukana watu wa Mungu. Hawajawaanza uchokozi, wako kwenye huduma za kwao tu. Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mmesikia cha kufanya ni kugeuka, kuwatazama na kuwalaani. Ukifanya hivyo utasikia utasema, "Oh, na ni mtu wa Mungu na akawalaani." Elisha aliwalaani. Nani aliwatuma kwa Elisha? Mtu amechoka, anatoka huduma, mnamsumbua na kumtukana. Haya, laana itawashika. Aliwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dubu wawili wa kike, hata si wa kiume, wa kike, wakatoka mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Waliraruliwa na dubu kama simba, waliraruliwa. Nani aliwatuma kwa Elisha? Tuambie vijana wetu wawe na heshima kwa watu wazee, watu wakubwa. Waache kiherehere. Waache matusi. Hawamjui huyu ni nani yuko mbele yao. Huyu ni Elisha, mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Tuombe Mungu atusaidie, atutakatifuzie vitu ambavyo tunataka tutumie isiwe za kuharibu, na pia heshima kwa makuhani, heshima kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu ambao Mungu anawatumia kati yetu Kuboresha maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nasema ni asante kwa wakati huu, ni asante kwa taifa lako. Naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu kwa watoto wako. Nguvu za Roho Mtakatifu ziamshe neema ya kutambua mambo ya kuombea na kuyafikisha katika mikono za mapadri, mikono za watumishi wake Mwenyezi Mungu. Ili waanze kuyaombea yabadilike, watu waishi vizuri, maisha matakatifu, maisha ya kumtukuza Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutufungulia njia. Mungu, maneno ya watu kutukana na kudharau mapadri, watu ambao umeinua, tuondolee. Watu wakae kwa heshima, ili watu wasije tena vijana, ili wasije kupatwa na laana. Tunataka watu wabarikiwe, wakae vizuri, waishi maisha mazuri, wakikutukuza wewe kila wakati. Tunaendelea kuombea mahitaji yetu ya kila siku, wagonjwa wapone, tafuta kazi wapate, watu wapate amani, familia zipate amani. Kuta na mahitaji yao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.